Auliza swala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nidhamu gani wakati wa kufungua mwadhini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikiandaa kabla ya kufungua mwadhini, akikaa, kwa sababu ni wakati muhimu, wakati wa kuzama jua pale, yatakiwa watu wataje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akileta dua kabla ya vile dua zile kabla ya kuadhiniwa, ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua tofauti tofauti, kwa sababu yeye ndo alotuambia sisi kila mwenye kufunga ana dua hutakabaliwa wakati wa kufungua mwadhini. Wakati wa kufungua mwadhini ana dua hutakabaliwa. Kisha ilikuwa ikiadhiniwa, Mtume swalla sallam akipenda kufungua na rutab. Kuna tende na rutab. Rutab ni zile tende bado hazijawa tende kavu, yani hazijaiva, zile tende mbiti za yelo zile. Zile mbora zaidi kwa kufungulia mwadhini kuliko hii tende. Piga bismillahi, akifungua na tamr, akipiga na tama la maji, akimaliza akileta na dua inda al-iftar, dua ya baada ya kufungua mwadhini. Dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah ta'ala ya wasi' al-fadli ighfir li. Alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa rahmataka rajawtu. Dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala ya wasi' al-fadli ighfir li. Hii ni dua alikizileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kufuturu, na alikipenda kufuturisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akihimiza watu wafuturishe. Tusisahau wakati wa kufuturu ni wakati muhimu sana, haswa kwa kuomba Mungu. Ete dua hizi kiwa wazijua, kiwa huzijui muombe Mwenyezi Mungu kitu chochote. Na wewe mvutaji sigara usikimbilie sigara. Salala, kuna wengine yani ile Allahu Akbar, kinga kiko huku na tendo pitisha kwa pande hunu. La haula. Jamaa taratibuni. Pia usipende kunwa kitu cha tamu, kunwa mai meupe. Na kila maji yasipokuwa baridi ni bora. Wajua zitu za ndani huwa zimeshika moto. Nikupe faida, hizi zitu kwa muda mwingi hujala huwa zimekuwa warm. Sasa ni kama chombo kimeshika moto ndio kitie maji. Sasa ukitia maji baridi mbaya zaidi. Kunwa maji meupe kila ukiweza, maji meupe na yasiwe na ubaridi. Kila ukiweza maji meupe na yasiwe. Ni hatari kuna maji ambayo kwamba au hizi juice, haswa hizi imitation hizi mnazitaje ready made, sio? Hizi juice za kutengezwa zaitwaje? Ha? Ha? Zaitwaje kizungu? Artificial. Artificial juice si nzuri. Muone mtu fungua mwadhini na Coca-Cola, mara nyingi hawa ndio wanaofeli figo. Mara nyingi hawa ndio wanaofeli figo zao. Situmie juice wakati wenye biashara na mimi huwavundia biashara zao. Wao wauze juice kama ya ukwayu. Ukwayu hauna matatizo. Wauze juisi ya maembe, haina tatizo. Hizi za kutengezwa hizi za chemical, juisi imetengezwa na siku 30, hela tena wewe siku 30 wewe. Kuna kitu freshi, juisi ya watermelon sawa. Lakini hakuna freshi kama mai. Hakuna freshi kama mwanzo kula tende. Sasa hukupata tende, zengea kitu chochote cha tamu ule. Manake uzuri ni tende. Kiwa huna tende ni kitu chochote cha tamu. Huna huwezi haufai kitu cha tamu, tumia maji. Ni bora. Maji meupe ni bora. Na yasokuwa baridi ni bora zaidi. Ukikosa yasokuwa baridi, tumia baridi. Kama huwezi. Tumefahamu ha? Naam, kuna swala lingine?